If you look at the 2022 survey, population census, we have about 26 million Tanzanians between the age of 0 and 14. Given that statistic, what does it say we could do for youth development, football youth development? Even if you take just 1%, even 0.5% of that 26 million for the upper age group, you have a lot of kids that you could groom to play football going forward. So the Yanga Soccer Schools, the concept is we will go with under 11s, under 13s, and under 15s to start with. We will start this program in Dar es Salaam. We will launch this Saturday, and we will continue with this program of developing talent, harnessing and developing talent, identifying and developing talent. This is what we would like to do for the sake of our club, for the sake of the nation at large. This is the vision of Young Africans: develop talent from within. Capture them at a young age so that you can nurture them. They can learn the ball skills very early. And you know, gentlemen, ladies and gentlemen, I should say, I beg your pardon. Let's look at the Europeans. A typical example from the Europeans is that they have youths entering first team football, 16, 17 now. Not only Spain, France as well. In fact, in Europe, France has the highest statistic in terms of the sale of young players. Why can't we do the same? We have the population, we have the means, we have the talent. Most importantly, we have the talent. So this is what the Yanga Soccer Schools is all about. And the detail of it will be given by my colleague, the technical director. But I also wish to inform you that we have a pleasant surprise for you. Because of the vision we have for the Yanga Soccer Schools, we have a special guest who will be in attendance on Saturday, and that is Mr. Pitso Mosimane. I think all of you know this gentleman. He is a renowned coach all over Africa, and I would like to say the world at large now. And Pitso, by the way, has developed this concept. He has been doing this with the schools in South Africa for some time now. He will be coming, he will be our special guest, and we will see how we can collaborate with him going forward and other such like institutions and persons. So having said all this, let me ask Paul Matthews to carry us through after Mr. Ali Kamwe said a few words.
Shukran sana CEO wa klabu yetu Young Africans. Baba ameshakuwa mchezaji mkubwa duniani, ameshakuwa mchezaji anayelipwa vizuri duniani, ameshakuwa mchezaji ambaye amebeba ndoto za familia yake za kimaisha ni kupitia football. Ukimwangalia Lamine Yamal amepata misingi mizuri kutokea chini mpaka sasa hivi kwenye age ya miaka 16 ameweza kuishangaza dunia. Na sisi Young Africans Sports Club kama taasisi kubwa ya kimpira hapa Tanzania, kama taasisi ambayo ina heshima kubwa nje ya mipaka ya Tanzania, tumeona ni wajibu wetu sasa kurudi chini na kuja kusaidia ndoto za wazazi kutimia na ndoto za vijana hawa kucheza mpira katika njia sahihi. Kunaweza kuwa na vituo vingi, lakini Yanga Soccer School inakupa njia sahihi wewe kama mtoto kufikia career yako ya kwenda kuwa kwenye professional footballer, kuwa mchezaji wa soka la kulipwa, njia sahihi. Na ndio maana ukiangalia hapa CEO amegawa hizi umri katika maeneo matatu. Kwa Yanga Soccer School itakuwa na maeneo matatu kwenye umri. Kuna watoto chini ya miaka 11, kuna watoto chini ya miaka 13 na kuna watoto chini ya miaka 15. Ukizingatia 11, 13 na 15.
11.
Ukizingatia tayari Young Africans tunayo timu ya chini ya miaka 17 ya vijana, tunayo timu ya under 20 na tunayo senior timu yetu. Maana yake tunampitisha mtoto katika njia sahihi kuelekea.